Nyenyekea, Mungu akuinue. Watu waone budokteri ndani mwako, ndio bakupangi jina, bakwambia huyu ni daktari en parole. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwingine, oh, mimi munite prophète international na évangéliste international. Hauna passeport, hauyavukaka nchi mbili, batakuita je? Ule mwenye anavukaka mipaka, banasikia alienda Europe kuhubiri, alienda Asia na ubiri, anaenda Amerika na ubiri, anaenda ule njo batu watamwambia huyu ni évangéliste international, juu anavukaka mipaka niko na passport ya kumvusha saa yoyote ile. Mais wewe hauna hata CPGL hauna, mais utaitwa international haye, unaanza jiinua. Papa, upende usipopenda utaporomoka tu. Ile kwa international yako itaishia mu église locale. Haleluya, haleluya. Siku moja nikabeba kijana Marco Nairobi, ili asifikiri ni mwivaka juu ya kitu kingine, aone kenye kiko ndani mwake, kama anakuwa na orgueil ya kupenda kujiinua, ajishushe. Sasa ataona jinsi gani ba évangéliste international alibaonaka. Juu mwezi wa munane kunakuwa mikutano na mikutano Nairobi, tena anakutana mzungu iko nakuya, mwingine iko nakuya, alikwenda kuzile mikutano zote, na nimuoneshe gisi gani banabebaka ba bishop, gisi gani batu wananyenyekeaka mbele ya viongozi, mbele ya wazee. Kwa hiyo Petro anasema tunyenyekee ili Mungu atuinue kwa wakati wake. Mimi siwezi katala kuinuliwa, kama unaweza katala sijue, lakini mimi najua kila mtu anaweza penda ainuliwe. Haleluya! Yaani atoke chini apande juu, alokotaka na se atomboli likolo. Kama uko juu unainuliwa, njoo watu watakujua na njoo watakuona. Kama hujainuliwa ungali chini, hawatakujuaka. Na ukipenda kuona mbali, lazima pawe mtu atakupandisha kuje kwa mabega yake, ndio utaona kule unainuliwa. Na ukipenda kujiinua, hautajipandisha kwa mabega hata siku moja. Lazima pawe mtu atakuinua, anakusimamisha kwa mabega ili upate kuwa na vision de loin. Uache kuwa na maono kama ya kuku. Kama mtu ni mtiifu, mtu ni mnyenyekevu, na anakuwaka na mtiifu kwa neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Vijana mupo? Fahari ya vijana ni, fahari ya vijana ni kila kijana mwenye ko hapa tunaweza penda kesho ainuliwe, lakini anyenyekee. Mengine njo bafanye nini? Bamuinue. Na mtu kama ni mnyenyekevu, alama ya kwanza anaoneshaka, anakuwaka mtiifu kwa neno la Mungu, anakuwaka mtiifu kwa kiongozi wake. Soma kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 15 mstari wake 20 hadi 22.
Samueli wa kwanza 15:20.
Hadi 22.
Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Mungu linasema,
Ndiyo. 1 Samuel 15, 20 à 22.
Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kwani umekuja jana tu. No, Samueli wa pili. Samueli wa kwanza sura 15 mstari wake wa 20 hadi ule wa 22. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Sauli akamwambia Samueli,
Sauli akamjia Samueli.
ndiyo, umetii sauti ya Bwana na kumekwenda kwa njia Bwana aliyokuambia.
Samueli iko nauliza nani?
Sauli.
Mfalme Sauli. Yes.
Na
Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimetii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyo wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgal. Naye Samueli akamwambia, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii? Kutii sauti ya Bwana. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kuasi kuliko mafuta ya beberu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ahimidiwe. Mungu anamuinua nani? Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli. Hakukuwa na mérite kuwa nani mfalme, mais alikuwa beau gars. Unajua Samuel ule Sauli alikuwa beau gars, mzuri, munene, mwerufi, mwekunda. Mungu mara mingi akuwaka na chagula watu wenye batazarauliwa, alikuwa anachagula mabeaux gars. Sasa akachagula Sauli. Sauli alipooneka beau gars, Mungu akamwambia, unaona Israeli muda wote walipotoka Misri hawakukuwa na mfalme, hawakukuwa na mtetezi. Hivi unakamata uongozi kuongoza wana wa Israeli, na kuambia neno moja, utii sauti yangu, tii kauli yangu, uende uue Waamaleki wote na kila kitu uangamize kabisa, nyama, kondoo, watu wote uwe, na ule mfalme Agagi umwélimine. Si Mungu anamupa ordre. Lakini sikiliza nikwambie, Sauli orgueil kamwingia, akakosa unyenyekevu, kiburi kikamwingia. Alipoona na faulu vita ambavyo Mungu amesema mwenyewe utafaulu, akapita kinyume ya neno la Mungu, hakutii, akaleta ule mfalme Agagi, akaona huyu angali trop jeune, mzuri kuliko watu wote, na sina naye problème. Usijitiako buyuwai kujitia pa nafasi ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Ordre balimwambia, bakikupatia ordre ni ya kuexécuter. Réclamation après avoir exécuté. Banampatia ordre, au lieu ya exécuter, anaanza leta majustification, anakamata kondoo za mzuri, ng'ombe za mseme, tutenda mtolea Mungu nini? Zabiu. Na akaacha kumuua Agagi. Ukishuka chini, wakati Samueli iko na yeye, alipomaliza kumwambia kwamba Mungu hafurahie zabiu sawa kutii sauti yake. Mtu akiwa mnyenyekevu, jambo la kwanza anakuwaka mtiifu kwa sauti ya kiongozi wake, anakuwaka mtiifu kwa neno la Mungu. Neno la Mungu likikwambia acha hiki, tii, acha. Neno la Mungu likikwambia fanya hiki, fanya. Mungu akamwonyesha Sauli ya kwamba asijitie kufasi ya Mungu. Na wakati Samueli alitafuta kuanza kumulilia Mungu, unaona, unaona, Mungu akamwambia Sauli, Samueli, na wewe unataka kukumbwa na hii upepo. Je, mimi nikikataa mtu wewe utamkubali tena? Mimi nishamkataa mtu, nishakataa, wewe utampatia tena kibali namna gani? Mungu akamwambia Samuel, kamata kisu, ule mfalme mwenye aliépargner umukatekate mbele ya mfalme Sauli, njo malize colère yangu. Usome kitabu cha Isaya 1:19, utasomea kunyuma. Biblia inasema kama mtatii sauti ya Bwana mtakula mema ya nchi. Mtu yeyote mwenye kwake anatii, mara mingi akule kumema ya nchi.
Kwa hiyo nakwambia neno la kwanza lenye unapaswa kujifunza kama unapata neema ya kuwa mnyenyekevu, jifunze sana kutii kiongozi wako, kutii neno la Mungu, maana neno la Mungu ni kweli na ni amina. Kama alisemaka ukienda kinyume cha hii, upendo sitopenda, hautabadilisha kauli ya Mungu. Jambo la pili lenye unapaswa kufanya kama unapenda kesho uinuliwe, ujue namna gani ya kunyenyekea mbele za Mungu. Tunaelewana jamani? Kunyenyekea mbele za Mungu wakati wa maombi, wakati wa kusii Mungu. Angalia alama ya unyenyekevu. Bie tunafanyaka biote kimwili binatokanaka na biko ndani ya roho. Sasa lazima tukuwe tunaonesha alama za kunyenyekea mbele za Mungu wakati tuko tunaomba Mungu na wakati tuko tunamuinua Mungu, tuko tunamutapa. Lazima tuwe na alama ya unyenyekevu mbele za Mungu, na alama moja ni kupiga magoti. Soma kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya kwanza mstari wa 13.
Wafalme wa Pili.
Deux Rois. Unafikiri hii kuimba tu hapo inatosha? No, hapa hautatosha kitu. Hapo saa zingine unataka unaimba juu jiinue tu bakuone, unajua imbo unajua. No, hatuna besoin ya kukuya yako tu ujue. No, no. Yesu akasemaka mkikatala kuniimbia hata majiwe itapiga kelele na jina langu litatukuzwa.
Barikiwe sana baba.
Zarau sasa ni hawa biko nayo. Sinaona madame yangu ule première dame, mimi namuitaka mwangu ni premier ministre, chef de gouvernement. Premier ministre, chef de gouvernement. Mungu akubariki mafi. Premier ministre, uko na zarau premier ministre, utaponeaka wapi? Na wale wanakuwa wanamdharau juu banaona tu anaimba na mkamata mwenzao. No, no. Ha, papa hata akiimba na wewe ni moto wa kuotea mbali. Hata na nyinyi mkorale ni moto wa kuotea mbali. Munaona nanyenyekea, mnafikiri mtafuta mkamata sasa kikoropo yenu. No. Chef de gouvernement bachezake naye. Iko na neno la mwisho. Leo niko na voyager. Leo niko naenda, leo niko nenda Nairobi. Sasa mwanabakia na nyumba ni nani? Anabakia na miliki kila kitu, na nyumba na gari na kila kitu ni yeye. Chef de gouvernement. Mais sasa wewe hauna kitu, hauna kinga. Wewe uko na zarau chef de gouvernement. Hii niko nawaambia ni kweli. Na kumunyoshia midomo saa mko mnaimba na mnafikiri ni mwenzenu. Iko na uwezo wa kukutenga na kukufukuza mwe kanisa. Iko na uwezo wa kusema na huduma yako unaishia hapo. Tuone kwa utakuwa unaimbia. Munyenyekee. Muwe wanyenyekevu na kazi ya juu nyinyi watoto yangu baba. Na mimi naiona hapa mwa 3 jours. Ushangale. Batoto ya kukosa bunyenyekevu hawezi fagia mu biro yangu. Yeah. Fagia mo kesho na upate biro ya vile. Unyenyekevu. Tunahitaji munyenyekeni, Mungu awainue. Muko babien. Hamwezi kosa bunyumba, hamwezi kosa kazi. Nani atakupatia kazi? Huko na dharau bosi yako. Ule ni bosi yenu huyu. Bwana Yesu apewe sifa.
Unyenyekevu. Meme kwa watumishi unyenyekevu na stahili. Porque tufikie hapa tulinyenyekea. Wengine wanaweza kuambia unyenyekevu wetu. Wewe ushakuwa na kidogo, no no. Na unaanza jigamba. Hauyafanyaka hata kitu mu maisha. Hauna jina, hauna histoire. Mimi nikikufa leo nishaacha histoire.
Ndio. Kitabu kabisa.
Nikikufa leo histoire iko dunia mzima. Histoire iko.
Kitabu kikubwa.
Ninaendelea. Mimi nanyenyekeaka. Hiyo mama kuna wakati mwingine anaingia mkapo ya gari. Pour que watu wengine anabachia fast. Kiti chake kinakuwa c'est-à-dire kuvola mimi hapa, kiti chake kinapaswa kuwa hapa. Msa mnaonaka na baachia kiti anekala kule nyuma, mnamkamata sawa un vaurien, hajue kitu. Kumbe ni humiliation, kunyenyekea. Si mwana anaingia mkapo ya Nadia. Mkapo kule nyuma, hapana hata kukiti. Sakoli. Jose no papa acha baba bageni bapasere baikale. Allah. Sikumwambia kitu, nikaangalia nikanyamaza. Mama anaingia mkapo, munyenyekee kama yeye ili kesho Mungu awafanyie neema. Mama ananyenyekea. Usikilize hawa mama hawa. Huyo mama kuna wakati ananiachaka mnyumba une semaine, iko hospitali iko nachunga mshirika. Nani bibi mchungaji mwingine atafanya vile? Bale bale biko nachunga, kesho unamnyoshia midomo. Mnapenda mwende wapi? Bale bale anafanya une semaine anaacha watoto yake. Bibi ya bishop.
Hapo sasa.
Allah. Siku moja bibi anana anamwambia sema mama unakuwa ya lakini. Sema moi je ne peux pas, siwezi. Na mama kama sema wewe ni wewe na mimi ni mie.
Amen.
Imaginez-vous, ananiacha une semaine juu yako weye. Lakini haujua anafanya nini kukosa unyenyekevu. Asipofundishwa na wazazi, dunia inamfundisha. Mkishindwa kuapprendre hapa, hakuna kwe mtaendaka. Mjifunze. Aende hospitali, aende kumlima, aende kuangalia magonjwa, hajue ki, aende. Me na hakuna mwatatia saa mfulia hata manguo.
Hakuna kazi yake.
Njoo hapo. Sio kama anamkamataka sawa nini? Najua Mungu ni Mungu na anabaki kuwa Mungu. Ukishindwa kusamini personalite yake, kunyenyekea mbele yake, wengine watamsamini na watapata baraka za Mungu. Mnyenyekee, mwe watiifu. Sipendi muhangaike, sipendi mubakie watu wa chini, napenda muinuliwe. Kutokunyenyekea kunatumaka musiulize hata shauri. Juu unajua unajieneza. Mtu mwanajieneza haombake msaada, haombake shauri. Amujieneze. Biblia inasema tunajua kwa sehemu. Mwanajieneza ni Mungu tu. Siye bote hapa tujieneze. Vijana wa Uvira, mujifunze unyenyekevu ili Mungu awainue. Richard, president wa bajene, kuna siku alikuwa kuna shinda mkazi ye peke hapa. Si kama na bafie na bagarso siku baonaka. Mungu awafunze unyenyekevu. Siku moja tuko Nairobi, Dar es Salaam, tunaenda zika Edison. Baba umoya alikuwa plus âgé que nous, ni bishop mkubwa wa Arusha. Sasa tunatoka kanisa, bapasere bote na makoti zabo, gari yenye inabeba bapastere ikazama mumuchanga. Kila mtu yuko anaangalia koti yake, tatoka hapa, tatoka hapa. Ule mzee Kevo aliingia anapiga magoti chini ya pine, Anatosha mchanga na mikono yake. Utamwona vile utafikiri aseme mzee aeneze kitu. Me iko na makanisa na makanisa. Nikajifunza kitu hapo. Ikasababisha yule mzee aniita yasikiaka kwenye mimi nahubiri, hayanionaka, tulikutanana kwa ile circonstance tu pale. Me hali yenye tulijikamata hamo. Akaniambia no, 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 no. Akaniita akanisurprendre. Eh bwana, wewe utafahamu mkutano wa Pasaka Arusha. Kukanisa kubwa. Na mie nikasema bwana ni nini? Nikaenda. Akaniambia, akaita baraza, huyu njoo atafundisha hapa wiki mzima. 10 jours. Na mimi naenda ku paroisse na Kigabuni. Ananiachia uongozi wa ile kanisa hapo hapo, mgeni sijui hata na mtu mmoja. Akaniambia nakutia kuhesabu, ukipenda kwenda Israeli tunaenda. Nikaangalia mzee ananye shie njoo babiana tuko na ngume, mzee anatupatia mfano. Me wewe unaweza na niko na kifyagio na tosha hivi na unapita unaenda sabisi ya kujaa. Tunyenyekee. Mikono Mungu aliwapatia, mwalimu wa Vandrel alisema mfanye kazi. Mikono Mungu aliwapatia ili muitumikishe. Mfanye kazi. Mkishindwa kunyenyekea hapa, fasi nyingine mtanyenyekeaka wapi? Mkikosa malezi mazuri hapa, kwingine kwa mtaenda, muulize kule ni sheria. Lakini hapa tuko wakati wa neema. Tukipata neema tunyenyekee. Haleluya. Vijana mkipata neema munyenyekee ili Mungu awainue. Tuko na besoin ya vijana. Sisi tu tunaenda kuzeeka. Lakini nyinyi mungali na nguvu, mungali mtafanya kazi. Nani tutaachia huduma? Nani tutatuma mbele? Nani mwenye tutamtuma fasi atanyenyekea? Bana kutuma kwa pastere fulani, hapakutuma kwa inspektere wake. Fundisha, maliza, rudia. Na unafika pale unaanza inukia mchungaji mwenye yuko pale. Kila mtu anakuwa na udhaifu wake. Iko na udhaifu wake, lakini iko na neema ya kuchunga. Wakikwambia uchunge pale hautaweza. Ni kukosa unyenyekevu. Ukiona mtu anaanza kupanda bakubwa yake kukichwa, ujue anatafuta kuanguka. Mungu awabariki sana. Hili neno kama Mungu amelituma, anapenda Uvira, wa mama wa hili kanisa, wa baba wa hili kanisa, vijana wa hili kanisa, tukwe ba exemplaire mu muji wa Uvira, tukwe vielelezo kwa Wakristo wote, tukwe vielelezo sehemu yote ile. Bakitafuta kijana mwenye watatia kupose fulani, basi mwende kuEJA. Bakitafuta fia wa kuoa, mwende kuEJA. Wakitafuta mama wa adabu mwatasimamia muradi fulani, mwende kuEJA. Itakuwa ni jambo la muhimu sana. Ni sisi mnasikia. Mungu awasaidie, roho ya unyenyekevu ingie ndani mwenu, ili Mungu awainue katika muji wa Misisi. Misisi yote bajua kwamba kuko EEJA iko pale. Mkiimba mbingu zifunguke, mkiomba Mungu ajibie, mkitenda Mungu afanekane, mkienda kuchimba oro mupate oro kwenye wengine balikosa. Kwenye wengine wanakosa, nyinyi mnapata. Na sisi tunapata habari. Ebe, unajua kule kukanisa ni sisi ni hivi na hivi na sasa. Utukufu murudilie Mungu. Furaha ya baba, watoto wake wakuwe bien, watoto wakuwe wazuri, watoto wafanyikiwe, watoto wainuliwe, watoto wajibiwe haja mioyo yao. Si hatuna besoin mtupatie kitu vya grave, mais tunapenda tu mkuwe bien.